Kijana mzalendo. Jana nimeona harambee, of course na mimi nilikuwepo, nimeona jinsi ilivyokuwa nimeshiriki. Of course na mimi nilikuwepo kwenye harambee. Usiniulize kwamba ulikuwa umekaa wapi, mimi nilikuwepo pale Mlimani City. Nilikuwepo na kweli watu walichangia pesa nyingi, lakini asilimia kubwa ya wafanyabiashara ndio waliochangia. Zimepatikana shilingi bilioni 80.3. Malengo yalikuwa ni bilioni 100 kwa ajili ya kampeni za CCM. Na hizi bilioni 80.3 zimechangwa na watu, na kundi dogo tu la watu. Mimi nikatafakari kwamba kulikoni hawa waliochanga hawa asilimia kubwa ni wafanyabiashara, na tena wenyewe wafanyabiashara sio wafanyabiashara hivi hivi, wafanyabiashara wa asili ya watu wa nje, asili yao ni Wahindi, asili yao ni Waarabu, asili yao ni Masingasinga, ni kama hao, yani ndio kama hao Waburushi na nini, ndio waliochangia. Maana yake ni kwamba CCM, naweza nikasema kwamba CCM inaweza ikatafsirika kwamba CCM imekuwa mikononi sasa mwa kundi la wafanyabiashara. CCM na serikali itakuwa imenunuliwa kwa thamani ya shilingi bilioni 80.3. Kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa ya watu waliokuwa wanachangia changia, wengi wao wanatashwishwi za hapa na pale na nini. Nitawarejesha kidogo. Mnakumbuka pale Temeke kuna shule ya msingi imeshauzwa na mfanyabiashara mmoja ndio aliyeuziwa ile shule. Leo ndo anaweka, imekuwa ni yadi ya kuwekea makontena yake pale Temeke pale. Alipokuwa mkuu wa wilaya ya Joketi, nadhani alijaribu kutikisa tikisa kidogo, akaondolewa akapelekwa Tanga, mwisho wa siku akahamishiwa, leo ndo katibu wa umoja wa vijana. Mnakumbuka? Nawapa kama kapande kadogo tu ujue kwamba tunaelewa kitu gani, yani vitu gani vinajulikana, vinaeleweka. Yani ni nani huyu aliyenunua hii shule ya msingi ya serikali? Shule ya msingi ya serikali. Yani wananchi badala ile walipokuwa hapa, ile shule ni ya wananchi, watu walikuwa wanaenda wanasoma pale. Leo wamefukuzwa kwenye lile eneo, anapewa mwekezaji, mtu anayeitwa mwekezaji, mfanyabiashara. Ndio hao hao wanaochangia mabilioni ya shilingi kwenye chama amepewa. Je, baada ya hapa, baada ya uchaguzi, je, ardhi za wananchi zitakuwa salama kiasi gani? Maeneo ya wananchi yatakuwa salama kiasi gani? Zamani CCM ni kweli ilikuwa inachangiwa na watu wote, wanachama na nini, walikuwa wanachangia kidogo kidogo hivyo, tano na nini, harakati za kuleta ukombozi na nini. Lakini lengo la kufanya harambee zile ilikuwa ni kukifanya chama kimilikiwe na wanachama. Leo wamefanya chama kimilikiwe na wafanyabiashara na serikali itamilikiwa na wafanyabiashara. Sijajua kama wanaelewa hii maana yake, mimi sielewi, lakini sijajua kama wanajua kwamba hawa wafanyabiashara hawa wataiweka mfukoni serikali, watakuwa na uwezo hata kama wana makando kando katika biashara zao. Hakuna mtu yoyote atakayezungumza kuwashughulikia hawa wafanyabiashara ukiruhusu mambo kama haya, kwa sababu mara nyingi, mara zote mfanyabiashara anafanya kazi, anataka faida kubwa. Leo ni mfanyakazi wa serikali yupi ambaye anaweza kumwambia yule mfanyabiashara aliyechangia mabilioni ya shilingi kumwambia chochote kwenye biashara yake, hata kama anafanya makando kando, hata kama atapola ardhi za watu, hata kama atapola ardhi za umma, nani atakaye kuwa na ubavu wa kumshughulikia yule bwana? Nani? Nchi hii ina matatizo makubwa. Chama hichi kina matatizo makubwa. Sijajua kama wanaelewa hawa viongozi. Mimi nazungumza hapa kwa unyenyekevu mkubwa kwamba ukiruhusu hili jambo, maana yake jana tayari chama kimeshanunuliwa na kundi la watu wachache wafanyabiashara.
Serikali imeshanunuliwa, kwa hiyo hakutakuwepo na mtu atakaye Wakenya hawa. Nani atakaye Wakenya? Nani? Yeye sasa atapiga simu moja tu, bwana, mimi niliyechangia mahela shilingi bilioni kadhaa kwenye mchango wako, kwa hiyo huyu bwana naomba mtoweni hapa, anatuletea kizingiti, mtoweni. Si mnakumbuka hata Kidata yule Kidata wa TRA saliondolewa kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya rais mwenyewe, Mheshimiwa Rais alituambia kwamba Kidata wamemtoa pale TRA kwa sababu alikuwa anawabana sana wafanyabiashara. Mnakumbuka? Sasa leo sasa.